Kauli. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikwezu na jona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi una.
Noela, hapa nimekupenda kweli, pametulia kweli.
Kwa ndo kusema huko ulipokuwa kulikuwa pajatulia.
Yaani wewe acha. Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi za hapa?
Nzuri, uko poa?
Niko poa kabisa. Dada, mambo?
Safi, uko poa?
Karibu.
Asante. Mimi nimemkuta.
Ah, mume wangu hayupo. Katoka ameenda kazini. Vipi, mbona kuna? Kwani kuna shida?
Hapana, hakuna shida yoyote. Lakini mume alikuja pale nyumbani. Alikuwa na shida na dada. Dada alikutwa ndani na wageni. Kabla sijamkaribisha ndani, akaja yule rafiki yake akamchukua, akasema kuna tatizo. Ndo dada ameniagiza nije niulizie kuna tatizo gani.
Kusema kweli mdogo wangu, hapa hamna tatizo lolote. Maana milango yote unayoiona imefungwa. Hawapo, wameenda kazini. Na tumebaki tu mimi na jirani yangu hapa. Na kama kutakuwa kuna shida, basi tutamjulisha hata kwenye simu.
Sawa. Ngoja mimi nirudi, maana dada nimemwacha na wageni ndani.
Basi sawa, mwambie dada asiwe na hofu. Sawa.
Sawa.
Haya.
Noela, ngoja mimi nikuache kidogo.
Basi sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu sana watumishi wa Mungu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Leo.
Sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina Neema.
Karibu sana.
Asante.
Za huko.
Ni nzuri za hapo kwako.
Za hapa ni nzuri.
Asante.
Mngependa kinywaji gani labda mtumie kwa wakati huu?
Kinywaji chochote tutakachotuandalia.
Mchungaji?
Mimi niletee tu juisi kama ipo.
Sawa. Ngoja niwaletee.
Sawa Neema.
Hapa ndo kwa Nei.
Naona.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Basi tuombe kwa ajili ya kinywaji. Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kinywaji hiki. Kitakase na ukibariki. Amina.
Amina.
Amina. Karibu mchungaji.
Asante.
Neema, tuitie mmeo sasa.
Abe. Mume wangu hayupo, ametoka.
Sawa. Labda unaweza ukampigia simu nikaongea naye.
Ngoja nimpigie. Huyu hapa.
Elasto.
Halo. Naam.
Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Bwana.
Amina pastor.
Habari ya uzima?
Nzuri, vipi nyewe kwa nyumbani?
Sisi tunamshukuru Mungu tuko wazima.
Ndio.
Sasa sisi tupo hapa nyumbani kwako.
Ndio.
Tumekaa muda mrefu sana. Mama amesema haupo, sisi tunaaga tuondoke.
Ndio.
Ningeomba siku ya Jumapili tuonane.
Ndio.
Kama ukipata muda jioni upite nyumbani.
Sawa, ila nipo kazini, kuna kazi naifanya.
Sawa.
So kuimaliza nitapita.
Haina shida mtumishi wa Bwana.
Sawa sawa.
Haya. Neema, mtumishi wa Bwana.
Abe.
Zingatia nilichokuambia. Maana mpaka sasa muda bado unao wa kufanya kitu, wa kuomba. Tunasoma habari za mama mmoja anaitwa Hana akiwa na mume wake Elikana. Waliishi, hawakuwahi kupata mtoto. Hana alichukua jukumu la kwenda kuomba, la kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Alidumu katika maombi, aliomba sana. Akaona haitoshi kuomba, akaweka nadhiri mbele za Mungu. Maana nadhiri ina nguvu machoni pa Bwana. Nadhiri huwa inafanya kitu kwa Mungu, anajibu hitaji la mjakazi wake. Kwa hiyo na wewe uombe sana katika swala lako hili, ikiwezekana uweke nadhiri, maana nadhiri ina nguvu kubwa machoni pa Bwana. Sawa mtumishi wa Bwana?
Sawa mchungaji.
Ni kweli kabisa alivyosema mtumishi wa Mungu. Wanawake sisi ni jeshi kubwa sana. Tuna nguvu na tunaweza. Neema, simama kama mama. Maana Biblia inasema Methali 14 mstari wa kwanza, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake miwili. Dumu katika maombi na usichoke kuomba. Neema, muombe sana Mungu. Sawa Neema?
Sawa mchungaji, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa. Amina.
Neema,
Abe.
ningependa tusimame tuombe, tumshukuru Mungu.
ili sisi tuweze kurudi nyumbani.
Sawa.
Naomba tusimame tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Tumefika katika familia hii ya watumishi wako Bwana. Tumezungumza maneno mengi, tumetiana moyo. Bwana, tunaomba ukawepo mahali hapa. Baraka ambazo Mungu unazoziachilia kwa watumishi wako kaziachilie mahali hapa.
Jeni. We Jeni. Mpe hela twende.
Mbona siku ya leo nataka kuwa ngumu kwangu? Kila mteja anayeniita akishatoa hela tu anailisha. Tena mzee, nimechomoa dawa vizuri, ananionyesha hela, naenda kupokea kailisha. Yule naye hivyo hivyo. Maana hadi kurudi nyumbani hii hali inaonekana sio nzuri kwangu. Sasa nitauza saa ngapi?
Feri! Feri! Njoo.
Karibu. Ai, ai, ai. Usiogope. Karibu kae. Ganga kanipa nani bibi? Ganga kanipa nani bibi? Madawa kanipa nani bibi? Ganga kanipa nani bibi? Ai! Karibu binti.
Mganga, mimi nimekuja na shida.
Yeah, ganga kanipa nani bibi?
Kuna mwanamume ninayempenda.
Stop! Nyamaza. Ai! Ai! Ah! Ah! Bu! Tatizo lako nimeshalijua binti. Oh. Ah!
Unasumbuliwa na mapenzi, si ndio? Mapenzi ndio yanakusumbua binti. Nimejua tatizo lako binti. Mapenzi ndio yanakutekenya binti, si ndio? Ai! Ai, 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 ai. Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Binti, mimi ndio ninaitwa Kibastian I love you. Napendwa na dunia nzima, napendwa mpaka naumwa binti. Binti, naweza kukusaidia, ila kabla sijakupa dawa yangu, waga na masharti ya kumuuliza, waga na tabia ya kumuuliza mteja wangu. Je, umelizia kwa kufanya hivyo? Au ndo ile siku mbili tatu unarudi tena unasema kwamba mganga nataka nitegue? Mimi dawa yangu iteguki.
Mganga. Niko tayari mganga, nimelizia mwili na nafsi vyote vimelizia, niko tayari kutenda.
Binti safi sana, safi binti, una ujasiri na ndiyo maana napenda sana wateja kama wewe. Wewe una ujasiri binti, safi sana. Binti, nitakusaidia mimi, nitakusaidia binti.
Sawa mganga.
Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Ai, ai, ai. Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Binti, unaona hii dawa? Hii dawa ni ya unga. Utachukua kidogo kama hivi, utaweka kwenye kiganja chako cha mkono. Ukishaweka utaifikinya fikinya binti, kisha ya hapo utanunia maneno yako. Tumelala?
Ndiyo mganga.
Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Ai, ai, ai. Binti, unaona haya mafuta? Haya mafuta utachukua kidogo, changanye kwenye hii dawa. Tumeelewana?
Ndio.
Ukishamaliza utajipaka mkononi. Tumeelewana binti?
Ndio mganga.
Tumeelewana?
Ndio.
Na ukitoka hapo binti, usimshike mtu yoyote mkono zaidi ya yule unayemtaka. Sasa basi, nenda huko ukajishike mkono mwenyewe, utajipenda wewe mwenyewe miaka yako yote. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Ha! Binti, una bahati sana kuja kwangu. Binti, hakikisha siku ya kwanza mnakutana, hakikisha mnafanya naye kitu, na ukishamaliza kufanya naye kitu, nataka kile kitambaa ambacho mtafutiana. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Ili tuje tukamilishe mambo yetu. Tumeelewana?
Ndiyo mganga.
Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani? Binti, binti unaweza kwenda. Kwenda.
Mganga.
Usigeuke nyuma.
Mganga, ndo inakuwa shilingi ngapi?
Ai, toka nenda. Malipo baada ya kazi kuisha. Tumeelewana? Baada ya mafanikio ndio utanilipa binti, usiogope. Nenda. Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani bibi? Uganga kanipa nani?
Nyikatanga, kiburi na jeuri zako zimekuweka pabaya. Sasa subiri.
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda.